Wakati mwingine Yesu anaua anahitaji utii, kuona kama kweli unamtii, kama kweli unamheshimu, kwa sababu kuna watu wanampokea Yesu kwa kujaribisha. Kuna watu mnakaa na Yesu kwa kujaribisha, nione kama biashara itaenda, nione kama ataniponya magonjwa, nione kama maisha yangu yatabadilika, nione afu nimjaribisha. Hapana, Yesu sio kumjaribisha. Yesu hajaribishwi. Na maandiko yanasema usimjaribu Bwana Mungu wako, usimjaribu, usimjaribu katika jina la Yesu. Usimjaribu. Maandiko yatuambia watu wote ambao walimjaribu Mungu waliishia pabaya. Watu wote ambao walimjaribu Mungu, kumjaribisha jaribisha Mungu, kuona kama Mungu hapendi mambo kama haya. Maandiko yanasema watu wote waliofanya hivyo waliishia pabaya. Usimjaribishe Yesu. Usijaribishe kumpokea Yesu. Yamkini uliwahi kuokoka zamani ukarudi nyuma kwa sababu ya changamoto za hapa na pale, au yamkini unaona mambo hayapo sawa. Ninakwambia ikiwa tu una Yesu moyoni, nataka nikutie nguvu mama yangu, nataka nikutie nguvu kijana mwenzangu, nataka nikutie nguvu mtoto wa Mungu, nataka nikutie nguvu. Ikiwa tu una Yesu moyoni, mambo yatabadilika katika jina la Yesu. Ikiwa tu una Yesu moyoni, mambo yatabadilika katika jina la Yesu. Kuna siku utakutana na moto, lakini kwa sababu una Yesu moyoni, huo moto hautakuunguza. Kuna siku utakutana na simba, lakini kwa sababu una Yesu moyoni, hao simba hawatakudhuru. Kuna siku utakutana na nyoka, lakini kwa sababu una Yesu moyoni, huyo nyoka hatakudhuru. Kuna siku utakutana na ajali, lakini kwa sababu una Yesu moyoni, hiyo ajali haitakupata wewe katika jina la Yesu. Maandiko yanasema mabaya hayatakupata wewe. Anasema utasitirika katika haki. Kuna silaha ambazo wengine zitawapata, lakini kwa sababu wewe unaye Yesu moyoni, anasema kila silaha inayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi wa ila Bwana atahukumu kuwa mkosa. Bwana atahukumu watesi wako katika jina la Yesu. Watu ambao wanakuwazia mabaya, Bwana akahukumu jioni ya leo katika jina la Yesu. Watu ambao wanawazia mabaya familia zetu, Bwana akahukumu jioni ya leo katika jina la Yesu. Haleluya! Mimi nimekutana na Yesu. Binafsi naona kuna siku nilikutana na Yesu, na bado naona kama vile naendelea kukutana naye siku kwa siku. Naona kama vile anaendelea kunibadilisha siku kwa siku. Ndio maana maandiko yanatuambia hivi ya kwamba utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Pamoja na kwamba utu wetu wa nje unalegea, utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku, kwa sababu tunakutana na Yesu siku kwa siku. Kwa japokuwa kuna mambo ya kutuchosha katika dunia, lakini utu wetu wa ndani hauchoki. Japokuwa na duniani kuna mambo mengi, Yesu atuambia jipeni moyo, mtashinda. Mimi nimeushinda ulimwengu na nyinyi mtashinda. Msiogope wanangu. Yesu tumekutana naye. Ambao tumekutana na Yesu tunajua ni mambo mangapi ambayo ametushindia. Nasema tena, ambao tumekutana na Yesu tunajua ni mambo mangapi ambayo Yesu ametushindia. Ambao tumekutana na Yesu tunajua ni magonjwa mangapi ambayo Yesu ametuponya. Ambao tumekutana na Yesu tunajua ni ajali ngapi ambazo Yesu ametushindia. Tunajua ni ajali ngapi ambazo Yesu ametushindia. Na hasa ukiamua kumtumikia Mungu, shetani atakuinda kila siku, hatachoka. Yeye anaitwa ni mshtaki wa ndugu zetu, anayewashtaki wateule wa Mungu mchana na usiku. Anayetutetea ni Yesu peke yake. Nasema tena, anayelitetea kanisa ni Yesu peke yake.